Na tumepata faida kubwa kama sisi viongozi wa dini, na tumeamua kwenda kueneza kila mahali kwa misikiti zetu, makanisani, ili kwa sababu kila mwanadamu paka anamtambua Mungu, na kumtambua Mungu huwa anakuja makanisani kusikiza neno la Mungu. Kwa hivyo wanaposikiza neno la Mungu, vile vile pia sisi tutakuwa tukiwajazia haya ya kwamba Kenya sasa hivi inataka amani. Kwa hivyo nimekuwa na utaratibu wa kutangazia vijana wetu ya kwamba sasa hivi hatutaki furugo za aina yoyote. Vile Bwana Commissioner amesema, mahali pa matanga, mahali pa harusi, wakati wa kutahirishwa. Sasa hizi kuna watu wanafanya mambo ya kupiga chinyimba usiku, kuzungazunguka huku na huku. Kitu tunataka sisi ni amani na utulivu. Na vile pia serikali inataka amani na utulivu. Sisi watu wa dini tunataka amani na utulivu, ndio tupeleke maombi yetu kwa watu. Tunaomba vijana wale ambao kwamba wanapanga mipango mbalimbali ya kufuruga sehemu za serikali, sehemu za dini, au vijana watachukuliwa hatua. Na kila kijana yule ambaye kwamba anajua mwingine ni mbaya amekuja kuharibu sifa zake, alete habari kwa section za polisi au kwa DCIO au kwa OBB. Kwa hivyo nashukuru kwa hawa watu wawili, Amerika na Iran, na vyombo vyote vile vya ulimwengu kuelewana kwamba wale watu ambao wanaumia ni watoto wadogo, ni watoto wadogo. Ndani yake kuna mayatima, masikini, na miji zinaumia, na uchumi unazoroteka, na magonjwa yanazidi kuja kama vile magonjwa ya Ebola. Kwa ajili ya hiyo nimeshukuru sana na kuomba hiyo mkataba ambayo kwamba wameelewana, mkataba huu waingize ndani ya vitendo, na kisha wakae na watu wao, wanajeshi wao, waambie kwamba vita vimekwisha, msipigane tena. Maanake wao wanazungumza huku, kisha usiku utasikia bomu linamwagika mahali pengine. Ikiwa wamezungumza, waone kwamba wamezungumza na iwe ni amri kwao ya kwamba bomu isisikike upande wa Amerika, upande wa Israel, upande wa Iran, wala upande wa Gaza. Tunaomba iwe ni maelewano ya kuingiza ndani ya vitendo.
Je, mambo ya Lebanon?
Mambo ya Lebanon vile vile pia nimeona sio mbaya, alhamdulillah, nashukuru amani inaendelea, na tunaomba amani izidi. Maanake ukikuwa na kiburi, Mungu naye yuko juu, kwa na kiburi zaidi, wewe na jeshi lako na silaha zako zote zikuja kubomolewa na jeshi la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaomba nyote muunge ndani ya grupu ya watu, mshikamane pamoja kama ulimwengu, mlete amani.
Asante.
Shukrani.
Nimefurahi leo tumekuwa na mkutano wa kufana na watu wa faith based, watu wa makanisa, Waislamu na dini zote zilikuwa katika hii mkutano. Tumeongea mambo ya amani tunapoelekea katika uchaguzi wa 2027. Tumekubaliana kwamba wataongea na wafuasi wao, waweze kuongea na watoto wao, the youth na watu wote katika the community, waweze kuambia umuhimu wa kuweka amani na kutokujiingiza katika vikundi vikundi ambao siku hizi tunaita goonism, wanafuruga amani ya wafuasi wengine na mirengo tofauti tofauti. Tumewaomba kwamba waweze kuwa wanaangalia wengine na wapatia nafasi waweze kufanya kama ni campaign, ni mikutano yao katika matanga, wasiende kuharibu matanga na mikutano ambao wao wenyewe hawajapanga. Tuwaambia waweke amani na waweze kutusaidia katika mambo ya kuweka amani.
Asante. Kidogo tu bwana.
Kumezwa. Hapana, haijamezwa. There iko dissolved, but by a court judgment it was reinstated.
One, two, smile.
Who else is in a party? Dapke, sawa. Sijui kwa nini viongozi wa dini na CSOs hawataki kukua kwa vyama vya eh? Eh? Wanaogopa.
Inakuwa ni mlezi wa vyama vyote. Kwa hivyo mimi nataka, lakini mimi ni mlezi wa vyama vyote.
Aha, kwa nini huko?
Kwa chama kwa sababu naongoza watu wenye wako kwa vyama vyote.
Ukiwauliza proof hawana. So members wao kama hawaja kufikia wanakuogopa.
Okay. Interesting aspects to listen to. All those political parties that have been registered, the processes of very much. Which position kindly? MCA Kalaba Ward. MCA Kalaba Ward. Which ward? So at least there are people here who nomination.
Wanaenda
Unasimamaje hivi ama hivi?
Hivi. Ngoja kidogo. Kidogo tu. Wanaenda